Ehe.
Mshauri, mbobezi, karibu sana katika kipindi chako, kipindi ambacho watu wengi wanajifunza mambo mengi.
Mm. Eh, mm.
Wengine hawatumi meseji, lakini tunajua ndani ya moyo kimemwingia.
Mm. Ehe. Hata mimi nimeshukuru sana, nimekuwa napata message nyingi wakati wa kipindi na baada ya kipindi.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo ni kushukuru sana wewe ambaye umetega sikio saa hii kutusikiliza katika kipindi hiki cha Akili za Maisha, na wewe ambaye umekuwa mfuatiliaji, hata kama wewe ndio kwanza unaanza leo, ninayo hakika kwamba hauwezi kubaki vile ulivyo, kwa sababu maarifa humbadilisha mtu, na unapopata ufahamu huwezi kubaki vile ulivyokuwa. Ni mjinga ukiwa hauna maarifa, ukiyapata umeerevuka, na ukikataa kuyapokea maarifa wewe ni mpumbavu. Siku ya leo, kabla sijasema lolote, nataka nishukuru kwamba tumekuwa na kusanyiko la wanaume la kufanikiwa.
Katika mikazo.
Tulikuwa namalizia mikazo ya kiume, na mshukuru Mungu sana kwa wanaume ambao tumekuwa nao pale Tugimbe Restaurant. Tumekuwa na wakati mzuri sana, na yule ambaye anataka kujua, mpaka sasa tumeshaangalia mikazo 12 ya wanaume, na haiishii hapo. Kila Jumamosi moja ya pili au ya tatu ambayo nitaisema hapa, tunayo hiyo kusanyiko la wanaume, na tumekusudia kukutana kila mwezi, na kwa sababu ya maombi mengi ya watu wengi, tutaanza kuwa na makusanyiko ya wanawake kuanzia mwezi huu. Kwa hiyo tarehe 28, 29, Jumamosi ya mwisho wa mwezi huu tutakuwa na kusanyiko la wanawake.
Haya. Naam.
Kwa hiyo wale ambao wanasikiliza sasa, ambao maana kiasi nikiongelea kuhusu wanaume na wakadhani wameachwa, ombi lao limesikiwa. Tutakuwa na kusanyiko la wanawake, na wenyewe pia tutaendelea hivyo hivyo ambavyo Mungu atusaidia.
Amen.
Lakini pia siku ya kesho ni tarehe 16 mwezi wa 6, ni sikukuu ya mtoto wa Afrika. Ni kumbukumbu kiafrika, inaonyesha jinsi ambavyo watoto wa South Africa, Afrika Kusini, walikuwa wakigombea ama wakipambana na ubaguzi wa rangi na uhuru wao miaka hiyo.
Naam.
Kama umeangalia filamu ya Sarafina, utakuwa umeweza kujua haya mambo.
Naam.
Kwa hiyo kila tarehe 16 ni siku ya mtoto wa Afrika. Na sisi pia pale Eagles Chapel tumechagua kusherehekea siku hii pamoja na watoto wetu. Kwa hiyo siku ya kesho itakuwa ni siku ya watoto kwa sababu ni siku ya mtoto wa Afrika. Bado tunakutanika pale pale Eagles Chapel Tumkoho Upendo Hostel, ambapo sasa hivi panaitwa Tumaini Mbeya. Ni chuo cha Tumaini Mbeya. Kwa hiyo ukienda ukuta bango hujaiona, unaona bango la chuo cha Tumaini Mbeya, hapo ndipo ambapo tunakutana siku ya kesho saa 3 asubuhi mpaka saa 7. Nimeona niseme hayo ni kama ya utangulizi. Lakini Jumamosi ile kabla hii iliyopita nilikuja hapa na rafiki yangu Bishop Dickson Mtalitinya, ambaye tulikuwa na wakati mzuri, na nimekuwa nikipata nafasi ya kuja na wengine na kuja nao.
Naam.
Leo hii nimeambatana na mwanangu ambaye huyu ni mwanafunzi ama menti wangu, na huyu anaitwa Tunsume. Huyu ni mwanadiplomasia mchanga ama kiongozi mchanga. Kwa hiyo tumekuwa tuna mafunzo kadhaa pamoja, na ikapendeza leo tuambatane kuja pamoja kwenye moja ya kazi ambazo tunazifanya za kuelimisha jamii.
Naam.
Nikasema tu twende uone kule ambako tunajifunzaga na kusema na jamii
Hawa pia wa viongozi hawa na diplomasia ni washauri wakubwa sana na ni motivation speaker.
kabisa.
Kwa hiyo karibu sana kijana mdogo Tunsume.
Asante, asante sana.
Unajisikiaje na hali?
Najisikia furaha, najisikia udadisi, yani kuna namna inanipa upako kuwepo mahali hapa.
Amen. Una Kiswahili kizuri kama cha baba mtumishi pembeni hapa.
Kwa hiyo ni furaha. Wakati mwingine kufundisha ni nzuri, kufundisha kwa vitendo, kufundisha kuona yale ambayo tunayafanya.
Kabisa.
Kwa hivyo basi sawa, pasi kupoteza wakati, tulikuwa tumeanza kuongea wiki iliyopita kwenye mada inayosema kunyamaza kimya.
Yeah. Kimya.
Na nilisema nitakazia Na kusikiliza maswali na kupokea mwitikio wa watu, sababu hii ni mada pana. Lakini kabla sijaenda huko, inawezekana wewe ndio unasikia sasa kwa habari ya kunyamaza kimya ama kuwa kimya. Nilisema ama nasema sasa.
Naam.
Kunyamaza kimya ni ile hali ya kutulia na kujizuia kutosema ama kutoitikia. Ndio kunyamaza kimya. Ni ile hali ya kutulia, kujizuia, kuitikia ama kujibu. Kwenye Kiswahili kuna maneno mawili kuna neno moja tu, kunyamaza kimya. Lakini kwenye Kiingereza yako mawili. Kuna silent na quiet.
Ndio. Kabisa.
Ni tofauti. Kuwa silent na kuwa quiet ni tofauti. Unaposema kuwa kimya, kuna maana mbili za kwenye Kiswahili. Inaweza kuwa kimya maana yake hauongei chochote. Hiyo ni kuwa kimya. Hauongei chochote, maana yake hautoi neno lolote.
Chochote.
Lakini kunyamaza ni kuto kujibu kuhusiana na jambo lile ambalo liko mbele yako, lakini unaweza kaongea mambo mengineyo. Hapo kuna tofauti.
Hapo naona tofauti.
Yaani kunyamaza ni kwamba umeniuliza kuhusu familia yangu, kwenye eneo la familia yangu sikujibu.
Ndio.
Ila naweza kukwambia kuhusu mambo mengine, tukaongea kuhusu uchumi, biashara. Ndio ukiwasikia watu viongozi au watu maarufu wanasemaga no comment. Unaona mtu akiwa anauliza swali, eti unaonaje hivi na hivi na hivi, anasema no comment.
No. Ndio.
Neno no comment maana yake kwenye hilo eneo nimenyamaza au sijibu. Nasikia saizi umefumaniwa, no comment. Na kuna hiki na hiki na hiki, no comment. Neno no comment maana yake sina cha kujibu kwenye eneo hilo, lakini ukiuliza kingine naweza kukijibia. Kwa hivyo kuna mambo mawili yote ambayo ni ya muhimu. La kwanza ni kunyamaza kwa maana ya kuto kujibu kwenye kile ambacho umeulizwa ama umeshambuliwa kwacho. Lakini kimya maana yake huongei kabisa. Yaani hata tu hiyo no comment, hata kwenye maeneo mengine sijibu, unakuwa tu kama bubu. Na mara nyingi hii inatokea kama vile mahakamani, mtu amekamatwa ama ameshtakiwa. Kama unajua maelezo yako yanaweza kukufunga, ni afadhali uwe kimya. Useme unajua ilikuwa hivi na hivi, maka atakwambia maelezo unayoyatoa yatakuwa ushahidi na kigezo kwenye mbele ya hakimu au mbele ya sheria. Kwa hiyo ukiona kwamba ukiongea vitarekodiwa na vitaleta tafasiri ambayo sio yenyewe, basi unashauriwa kuwa kimya. Sasa kuna wakati ambao mtu anaweza kuwa kimya ama sababu inaweza kuwa kimya. Ukiona mtu yuko kimya, inaweza kuwa inamaanisha mambo yafuatayo. Mtu akiona yuko kimya, jambo la kwanza inaweza kuwa inaonyesha mtetemeko wa hisia ambazo zinaweza kaanza kutoka kwenye furaha mpaka kwenye hasira. Yaani mtu akiwa kimya anaweza kuwa yuko kimya kwa sababu amefurahi sana, ama yuko kimya kwa sababu ana uchungu sana. Kwa hiyo kimya chake kinaweza kuwa kinaonyesha hisia, ambacho ndio nakaza na mkazo kwenye ile wiki iliyopita.
Naam.
Lakini pia kimya kinaweza kiwa kinaonyesha kikatafasiri maumivu. Mtu akiwa kimya anaweza kuwa anapitia maumivu, kwa hiyo anagugumia tu ndani kwa ndani na hawezi kusema wala kuonyesha. Yaani ile kimya chake ndio anaonyesha kwamba yuko kwenye maumivu. Lakini pia kimya kinaweza kikamaanisha kuaibika. Mtu akiaibika huwa anakuwa kimya.
Naam.
Kwa mfano, umeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii mtu amekutwa mahali labda alikuwa anachukua kitu ambacho labda fedha ya ofisi kwa mfano, alafu akabambwa pa pa. Akikutwa hapo wazi wazi, huwa hata kuongea hana, anajitetea tu. Ama hata ukimkamata mwizi, yani unajua kuna saa huwa tu anakuwa yuko kimya tu. Sasa mkanasa makofi hata afanye kitu. Na nikwambie, kwa mfano mmemfumania bouncer na mke wa mtu, mnaweza kumnasa makofi akawa anawaangalia tu na bouncer wake.
Naam.
Unajua kwa nini? Kwa sababu nguvu za kupigana hazipo, kwa sababu ya ile aibu inamvunja vunja, kwa anakuwa kimya.
Aibu.
Sio kwamba hawezi kuongea, anaweza kuongea, lakini anaweza kupigana, hata pia kupigana, lakini hawezi kuthubutu kupigana kwa sababu ile tunaita embarrassment imemfanya anyamaze.
Anaweza. Na hata kupambana anaweza.
Lakini pia mtu anaweza kuwa kimya kwa sababu ana hasira, anger. Kwa Sasa yote unaangalia usoni kwa mtu. Mtu atakuwa yuko kimya. Kuna mabosi wako ofisini, unaweza unamsalimia, bosi habari za saizi. Anauma tu meno namna hii. Kuangalia yani yupo ujue yani anasema yani una bahati yani kuna kunasa makofi wewe. Kwa hiyo hasira inaweza kumfanya mtu awe kimya. Lakini pia kukataa kunafanya mtu awe kimya. Denial. Kukataa ni kama vile unamwomba mtu nisindikize, sasa hataki. Ama unaomba hela, hataki kukupa. Kimya chake maana yake hataki. Ndio sasa ujue kwamba mtu akiwa kimya anaweza kuwa amekataa. Kwa hiyo usitaki aanze kuchimba chimba. Kama umekataliwa umekataliwa tu. Dada nipe jibu langu. Na kuangalia tu. Umenisikia? Nimekusikia. Sasa mbona unijibu?
Kimya.
Yaani maana yake yani wewe jikatae. Yaani tusumbuane yani. Denial inaweza kuwa kafanya mtu awe kimya.
Yeah.
Lakini pia hofu inafanya mtu awe hofu. Fear. Unaona awe kimya. Inaweza kama mtu amejikaa kiasi kwamba akiongea anaweza kujikojolea. Yaani ni kimya hapa hajui yatokea nini yani. Sio mtu amekaa kimya kwenye kona ama mahali. Yaani yupo mtu anaangalia huku anaangalia huku. Kile kimya ni kama vile jukwaa la kujitunza katika ile hofu. Lakini pia kimya kinaweza kuwa ni kutolewa nje hoja yako ama kukubaliwa kwa hoja yako. Kutolewa nje kwa hoja yako au kukubaliwa kwa hoja yako.
Ndio.
Unaweza kumfuatilia mtu sana, unataka kumuoa. Kimya kile ambacho hakujibu unaweza kuwa amekubali. Ila tu wewe unataka ujue kusoma.
Hujui sasa.
Sasa nakuja kwenye point ya pili. Unapomwangalia mtu kimya, unapaswa pia uwe unajua kusoma uso ama inaitwa facial expression.
Yes.
Sio kila kimya ni kimya kimya salama. Kuna kimya kingine ukiona kimbia, kuna kimya kingine baki fariji. Kuna kimya kingine usimsemeshe mtu, kuna kimya kingine muimbie. Ndio utakuwa umemsaidia. Unaweza kuwa mtu ana maumivu kwenye kile kimya, anatakiwa umpe faraja. Labda umshike mgongoni, basi ataisha, atalia, atafunga. Kuna kimya kingine, yani hata usogee karibu kwa sababu unaweza ukapigwa hata na chupa. Na kuna kimya kingine, mwache tu mtu akiwa tayari kuongea ataongea. Na wanaume wana hiyo kasumba. Wanaume wengi kama sio wote, kuna wakati huwa wanaingia pangoni. Kuingia pangoni ni ile hali ambayo mwanaume ana mawazo afu yeye mwenyewe ajue anawaza nini na hataki mtu amsemeshe mtu, anataka tu akae kimya. Na hii naongea na wale wanawake ama wake, madada, mashangazi. Ukimuona mume, ukimuona baba, ukimuona mtu mzima amenyamaza kimya, unamsemesha ajibu, usilazimishe aongee. Mwache tu kwanza. Mwache tu kwanza akae we. Akitoka pangoni mtaongea. Ukilazimisha ndio hapo unakula makofi.
Mm.
Kwa sababu unaweza kusema, yaani nakusemesha unijibu, yaani wanaume wengine bwana, yaani sijui mkoje. Hapo unapokosea, kwa sababu kuna saa sio ya kuongea, kuna saa na yeye mwenyewe pia yuko shimoni. Yaani unapoingia kwenye shimo, kama paka yuko ndani ya shimo, unajua atakuuma tu, atakuparua, yaani atakuparua tu. Sasa hiyo nimesema hizo ni sababu ambazo zinaweza kufanya mtu awe kimya. Zinaweza kufanya. Hii nazungumzia kwa wewe unayemwangalia mtu.
Mm.
Sasa point ambayo nazungumza wiki iliyopita ni wewe, kwa nini uwe kimya?
Ni wewe mwenyewe, yeah.
Kwa nini uwe kimya?
Kabisa.
Yaani ambayo sasa ndio ilikuwa sasa ndio ya msingi wangu. Kwa nini uwe kimya? Na nisisitize tu hapo. Unakuwa kimya kama uko na hisia kali. Ni mbaya sana kuahidi ukiwa umefurahi sana na kuhukumu ukiwa umekasirika sana. Kwa sababu unaweza ukaahidi kitu ambacho huwezi kutekeleza na unaweza ukahukumu kupita kosa ambalo mtu amelifanya kwa sababu tu uko emotion. Kwa hiyo tunashauri ukiwa kwenye ile hisia kali, jitahidi kunyamaza. Unasema hapa, ai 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 ai, sasa mlivyonifurahisha. Hey, wewe kesho nakununulia gari. Are you serious? Cheza mchezo wewe. Mfalme kwenye historia ya Biblia, mfalme mmoja alikuwa anaitwa nani yule mfalme?
Mm.
Herode.
Herode. Asante sana. Alimwambia mtoto wake, alikuwa amefurahi, akasema, dai omba zawadi yoyote hata nusu ya ufalme nitakupa. Mtoto akafuata mama. Mama, baba amenipa nafasi ya kuchagua zawadi, nichague zawadi gani? Mama alikuwa na bifu na Yohana Mbatizaji, kwa sababu Yohana alikuwa anaingilia penzi lake na mume wake.
Mm.
Akamwambia, nenda kaombe kichwa cha Yohana. Mtoto akaja kwa baba, baba naomba kichwa cha Yohana kwenye sinia. Sasa wewe Kichwa cha Yohana cha nini? Hiyo mama, swala la zawadi nafanyia nini hiyo haikuhusu. Yaani swala tu umesema niombe zawadi, ndio nimeiomba hiyo zawadi.
Ndio.
Shida iko wapi? Na kwa sababu mfalme akiahidi hawezi kuacha kufanya, lazima afanye.
Naomba kichwa.
Kwa hiyo Yohana akatwa kichwa kwa sababu tu ya kufurahi kupita kiasi. Hata kwenye michango, machangizo haya, huwa unaogopa sana wakiwa kupepea. Hey, hey, tumsikie tumsume. Yeah. Yaani unaweza ukatoa hela ambayo huna. Unasema tatoa milioni 2. Alafu ukikaa ukitulia, no, hivi nilikuwa serious kabisa. Ile milioni 2 ningekuwa nimenunulia watoto viatu. Ningelipa na ada kabisa.
Eh, kabisa.
Inaweza kukuuma. Kwa hiyo usiongee wakati hisia zako ziko juu.
Kabisa.
Either umefurahi sana au umekasirika sana. Lakini pia usiongee kama hauna taarifa za kutosha. You are less informed. Usiongee. Wewe usiweze kulopoka katikati ya watu wanaojua ukajifanya unajua wakati hujui. Kama umekaa katikati ya watu ambao wanajua, sikiliza. Kama cha kuchangia utachangia, lakini usijifanye unajua wakati haujui. Na sio dhambi kutokujua, ni wakati tu, kwa sababu haujui kila siku. Kama wazungu, kwa mfano, kama wazungu wengi ni wapumbavu kwenye Kiswahili. Pumbavu kabisa. Yaani maana yake hawajui Kiswahili.
Yeah.
Yaani wajinga kwenye Kiswahili. Na sisi pia ni wajinga kwenye Kiingereza. Sasa issue ni kwamba usigombane kwa sababu eti mbona mimi sijui Kiingereza, wao wanajua Kiswahili.
Lakini na sisi tunaona fahari baadhi yetu kuongea Kiingereza.
Sawa? Sisi tunasema eti wao wanajua Kiswahili.
Hawajui.
Sasa issue ni nini? Kwa nini tuwe sawa tujipimishe? Yaani wao Kiswahili hawaongei, mimi nijue Kiingereza.
Eh.
Tuko sawa sawa tu. Yaani wao wajinga kwenye lugha yetu, mimi mjinga kwenye lugha yao. Wakija hapa pia mimi nawaongoza na mimi wao wananiongoza. Tuko sare sare. Ujifunze kujiamini. Huwezi kusema eti mimi ni mjinga. Mimi sio mjinga. Mawazo yangu naweza kuyawasilisha sawa sawa. Sema tu lugha yangu ndio sio ya kwao.
Ndio.
Sisi ndio. Lakini pia kingine ambacho usiongee, unyamaze wakati kuna ile hali ya tunaita sensitive scenarios. Yaani mambo yanayogusa sana hisia. Usiofanya kuongea haraka. Nimekuwa naonya sana hapa. Kuna vitu ukiongea unaweza ukasababisha machafuko ama vita.
Mm.
Kwa mfano, umetoka tu hapa KD, umefika barabarani, umemkuta baba mwenye nyumba yuko na mpangaji wako guest.
Ndio.
Alafu narudi nyumbani unaenda kumwambia mke wake, mama, yaani nimekuta baba na yule binti wa hapa jirani. Unajua hiyo unavyoongea ni simple, lakini unaweza ukaleta machafuko.
Yeah.
Hizo ni sensitive scenario, usiongee ongee. Umeona kitu cha kiserikali ama nyaraka fulani ya siri, unaweza kuisambaza au kuisemea. Hiyo ni sensitive, usianze kuongea ongea. Nakwambia hata kama umeshuhudia mwenyewe waziri akiwa anafanya ujinga hapo, usijifanye unataka kuropoka, utakatwa kichwa. Hiyo ni sensitive, nyamaza. Kuna mambo ambayo huwezi kuongea ongea, yanabaki nayo tu moyoni.
Mm.
Kuna vitu ambavyo ni vigumu kidogo kwenye maisha, lakini vitu ukubaliane navyo yani. Kuna siku nishai kumkuta mahali wakati nakuwa, nimewahi kumkuta askofu mmoja hivi anaingia na binti guest, alafu namfahamu. Ujue jinsi ambavyo nilipambana kubaki nalo ni jambo yani.
Sensitive kabisa kabisa.
Ni very sensitive. Hata sasa nimesema, lakini siwezi kusema ni fulani na fulani na ni miaka, lakini nimekuwa pata hata nikimuona na da, yani huyo mzee sasa mbona kama vile anazingua, lakini ndio nimemuona, lakini ndio unyamaze tu, ndio ukae nalo tu, ndio basi yani.
Yeah, huwezi.
Sasa hata ukisema atakuamini nani? Na hata unasema ili iwe nini kama sio kumharibia tu huyo baba wa watu na familia yake. Ndio basi unasema tu basi. Lakini pia usiongee wakati kuna mabishano.
No.
Katika mabishano usiongee. Kama unaona kuna zile arguments, bora kunyamaza.
Mm.
Hamna mjinga wewe, hamna bwana. Wewe hujui, mimi najua hakuna. Nitakulasa makofi najua. Wewe ni mbishi, hamna. Sasa maeneo kama hayo nyamaza kimya. Usiongee.
Mm.
Nyamaza kama kuna mabishano magumu. Lakini pia usiongee kama maneno yako yanaweza kuleta maumivu. Maumivu. Saa nyingine unaweza kuwa unataka kumwacha mtu. Tumia tu lugha nzuri ya kumwacha. Haumwambii tu kuanzia leo nimekuacha. Hamna. Unaacha kuto kumpigia simu, unapunguza mawasiliano. Ya kwa taratibu yenye anaanza tu kujiona kwamba hatuongei, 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 baadaye unaachana.
Sasa hilo baba, hilo sio ndo watu inawaumiza, wanasema kumfanyia mtu ghosting, yaani unamghost.
Sasa nasema kwa sababu hivi kwa mfano wewe umeambia mbele za watu tumekaa tunaongea hapa, sema nikwambie shangazi yako kagongwa na gari. Yuko nyanga nyanga barabarani, kafa.
Hiyo unaona hiyo taarifa hiyo ni taarifa.
Ah, hiyo ipo sawa.
Na unaona wewe kuanzia leo mimi na wewe basi sikutaki, jinga wewe. Unafikiri hapo ni sawa sawa?
Bado sio sawa sawa.
Sio sawa. Yaani maumivu yatakuwepo tu, lakini tafuta namna ambayo haitakuwa inaumiza sana.
Ya kumpoza.
Ndio sasa hivi usiongee kama maneno yako yanaweza kaleta harm, maumivu ama yanaweza kaleta hali ambayo sio nzuri.
Sawa sawa.
Kuna namna ya kumsaidia mtu. Unaenda wewe umefika hospitali unalazwa, alafu mtu anakuja kukuambia aisee pole, lakini kwenye kitanda hata wanapata kufaga hapa. Kitanda aisee hata jana amefariki mtu hapo.
Hajapona.
Au anakuambia nesi, uko ugonjwa wako? Sijui. Alikuja mjomba mmoja hapa kama wewe hivi yani, lakini hata ukaa siku mbili. Wewe unaonaje maneno?
Haya, inatisha.
Au unasemaje?
Inatetemesha.
Alafu huyo mtu anaweza akawa anawaza muda wote kifo.
Wewe ushapanga kikufa tayari.
Alilala pale.
Hayo usiongee, nyamaza. Usiongee, nyamaza. Hata madaktari wanaweza kuwa wanajua wewe unakufa, lakini wasiongee kitu
Yeah.
hospitali, kwa sababu kutia tu moyo. Utasikia mgonjwa wenu mpeleke nyumbani, muendelee kumuuguzia nyumbani. Sasa hivi tu unamtoaje mtu hospitali hajapona, unapeleka nyumbani? Wewe tu ujiulize maswali. Eti.
Muda mwingine nasikia kuna zile unaambiwa wanakupa gharama za dawa nyingi ukanunua.
Hujakusikia sikia swali?
Wanajua zitakusumbua sana. Sababu unajua huyo mtu hata avuki masaa mawili tayari wanajua.
Jamani, ya mambo achana nayo tu.
Lakini uko sahihi, kumbe uko sahihi zaidi kwa sababu angekuwa anamwambia yani huyu bado masaa mawili ndio.
Naenda. Ungesema hata hawafanyi kazi. Mimi nishakutana na mtu anasema wanachukua mgonjwa anampeleka nyumbani. Sema huyu hapa mkaendelea tukumuuguza nyumbani. Unauza amepona? Sema hapana. Ila tu muendelee tukufanyia nyumbani. Yaani unajua maana yake ni nini? Yaani kwamba hapa hatuna tumaini, kaeni tu nyumbani tu. Mtaendelea wala hakuna shida. Lakini pia usiongee wakati uko kwenye shock. Kwenye mshtuko, usiongee. Unaweza ukapaliwa au ukaongea mambo ambayo hayafai. Kwenye mshtuko usiongee. Nyamaza kimya. Lakini pia wakati umeombwa unahitaji fulani na unajua hauna uhakika na ile uhitaji ambalo umeombwa, nyamaza.
Naam.
Usijibu haraka. So, nitaangalia, utaangalia wapi? Acha uongo, utaangalia wapi? Lakini pia usiongee kuonyesha heshima. Wakati mwingine kuto kuongea ni kuonyesha heshima. Ni kuonyesha heshima. Ukiwa kuna wazee ukiwajibujibu ndio una adabu. Wala ukinyamaza kimya ndio heshima. Lakini pia wakati ule ukiwa unaona huruma usiongee. Sawa sawa. Hayo nimesema tu ni maeneo ya kwa nini usiongee. Lakini zipo faida za kunyamaza kimya. Unafikiri faida zipi? Ulianza kuniambia saa zile faida ya kunyamaza kimya.
Kwanza, faida ya kwanza kwa upande wangu, faida ya kwanza kukaa kimya ni kwamba inakusaidia wewe mwenyewe kuwa na utulivu na amani binafsi ya moyo kuliko ukaanza kuongea. Unajua kwenye kuongea, yani kuongea ni kama unaweka kuni ndani ya moto. Kadri unavyozidi kuongea, kama una hasira ndio inazidi kwa watu wengine. Kwa hiyo unakuta mtu kuliko ukazidi kuongea kuzidisha hasira, ni bora ukae kimya. Kaa kimya, acha atulie, acha upoe. Ukipoa, ukikaa sawa, utaongea baadaye. Lakini kitu kingine, kukaa kimya kuna kusaidia kujifunza zaidi. Wewe huwezi ukafika sehemu unaongea ongea, unajikuta mjuaji. Unajua hata mtu kama ana hamu ya kufundisha kitu fulani inakata kwanza. Lakini mtu ukiwa msikilizaji unakaa kimya, nataka kusikiliza. Mtu anajua huyu ana shauku ya kujifunza, atanisikiliza kwa sababu yeye yupo kimya. Sasa mimi baba hapo unaongea na mimi naongea, na mimi nasema hiki na mimi nasema hiki. Kwa hiyo inaleta migongano fulani hivi. Kwa hiyo kunakuwa hakuna uwanda mpana zaidi wa kujifunza mambo. Lakini faida nyingine ya kukaa kimya kwangu kwa upande wangu naona ni inadumisha uhusiano baina ya watu. Inaonyesha kwamba mtu fulani anajinyenyekeza. Na mtu akishaona kabisa huyu ananyenyekea, kweli huyu ni mtu wa kuambatana naye. Kwa hiyo kunakuwa kuna uhusiano mzuri baina ya mtu mmoja na mwingine. Sasa hizo ndo faida zangu.
Wow. Tumetoka na vitu, tunaepusha migogoro unapokuwa umenyamaza kimya. Lakini nimependa pia alichokiongea cha mwisho ndio kimemata zaidi, kwa sababu ukizingatia sisi tunazungumzia akili za maisha, jinsi ya kuishi na watu. Inatengeneza relationship kubwa au mahusiano mazuri baina ya mtu mmoja na watu wengine au kikundi fulani. So tumepita nazo.
Kimsingi.
Na zaidi hapo, kunyamaza kimya, faida inayoipata ukinyamaza kimya inakupa muda wa kutafakari, kujitafakari.
Naam. Kabisa.
Kuna mara nyingine unaweza kuwa unalaumu watu ukidhani wao ndio wakosefu, lakini ukitulia kimya unaweza kugundua wewe ndio mjinga, yani wewe ndio mkorofi. Inawezekana watu wengi wanavyoitikia, wanayokufanyia wewe ni mwitikio wa unayoyafanya wewe, si unaelewa? Yani wao wanakupa mwitikio kwa bila wewe kuanzisha hana cha kufanya. Kwa hiyo unajikuta unawalaumu wao, yani unalaumu picha kwenye kioo ati wewe ndio taswira yenyewe, na wao wanakurudishia kile ambacho wewe umewapa. Unaponyamaza kimya inakupa kuwa mkweli na nafsi yako. Watu wengi sana sio wakweli na nafsi zao, wanapenda sana kulaumu na kushambulia na kuwasingizia wengine. Wakati tunakuja nilikuwa naongea na Tunsume, nikamwambia swali moja jepesi: ukiangusha simu yako wewe huwa unafanyaje?
Naam.
Simu yako mwenyewe binafsi ukiangusha unafanyaje? Kaniambia unaichukua, unaipukuta, unafanya yani simu yangu basi tu. Lakini vipi akiangusha mdogo wako au mtu mwingine unafanyaje?
Kesi.
Utajikuta unamlamba makofi, matusi, ngumi, yani na makelele hapo. Na hivyo ndivyo tulivyo. Na hutawaza kwamba ni bahati mbaya ama imetokea tu. Kwa nini unajua? Ni kwa sababu hauna muda wa kutulia na kunyamaza kimya. Ungekuwa unatulia kimya, ungekuja kugundua kwamba wakati mwingine yale ambayo umemlaumu nayo mwingine, hata wewe ungefanya hivyo hivyo. Swali, na wewe ungependa ulaumiwe hivyo?
Hapana.
Unasema wakati wa kufanikiwa ufurahi, wakati wa kuharibikiwa kaa chini ufikiri.
Kaa chini fanya tafakuri.
Kaa chini ufikiri. So kunyamaza kimya kuna kusaidia kujitathmini mwenyewe yani. Yaani ukitulia kimya utaona mengi sana yani. Kama nataka nikupe mfano, kaa chumbani kwako mwenyewe. Tulia tu, anza kuangalia tu chumba chako yani. Utagundua mengi sana. Kuna mabuibui hujawahi kuyaona kwa sababu wewe utuliage. Ila ukitulia utagundua hata pale.
Sasa bahati mbaya tunaona wakati wa njaa bana. Yaani ukiwa ujala usiku tunaweza kaangalia kinchi zako zote. Pale mwenye nyumba alikosea pale nyumba jamani.
Na wakati mwingine
Lakini tukiwa tumeshashiba ni smartphone tunaitafuta iko wapi?
yaani wewe unakuwa kwenye social media unazama huko, lakini huwezi kujua hata nikwambie hata kuna vitu unataka kuviona kila kuja mgeni.
Muda wote.
Unaweza ukaona buibui kama anakuja mgeni maalum. Wakati umekaa naye unagundua, leo napokea rafiki yangu. Hapa dirisha machafu. Lakini ulikuwa naye kutoka asubuhi, ila anapokaribia kuja tunaanza kuyaona. Sawa. So kunyamaza kimya kuna kusaidia wewe kujipa tathmini.
Na.
Lakini pia unaona Mungu ameumba mdomo mmoja, masikio mawili. Unapaswa kusikiliza mara mbili zaidi ya kuongea. Yaani kama ni ratio, kuongea kwako na kusikiliza kwako, unataka usikilize mbili, 2 times talking. Sasa watu wanafanya vice versa, wanafanya tofauti. Wanaongea mara nne ya kusikiliza. Yaani na watu wengi huwa hawasikilizi, huwa wanasikiliza kujibu.
Yes.
Ndio maana kuna mtu ukimwambia jambo kabla hujamaliza sentence ashakujibu.
Huyo hapa.
Maana yake huyo hajasikiliza kuelewa, ila amesikiliza kukujibu. Unajuaje? Mtu ambaye kila sentence yake ni kujitetea, kujitoa kwenye hicho kitu, ama kuona kutupia lawama, maana yake huyo mtu alikuwa hasikilizi. Kama angekuwa anasikiliza, angekuwa na utulivu wa kutafakari, kwa nini nimeuliza swali hili? Vinginevyo unakuwa ni mtu wa juu juu, na hakuna ambacho kitakusaidia kwenye maisha ikiwa hakijawahi kuingia kwenye moyo wako. Hata walimu, wafundishaji, waelimishaji wengi pia huwa wanasoma ili wakafundisha, huwa hawasomi ili waelimike wao. Ndio maana sio ajabu kuwa daktari anakufundisha kuhusu shida ya moshi kwenye mapafu, na mkimaliza kuongea yeye anavuta sigara. Hujawahi kuona?
Nimeona.
Yeye anakusimulia kwamba moshi umeathiri namna hii mapafu yako, alafu yeye akitoka hapo anawasha sigara na maana yake ana maarifa lakini hana elimu. Yaani hajamsaidia. Sasa mtu yeyote ambaye anaongea sana, hana muda wa kunyamaza, huwa hajui kutafakari. Na ndio maana watu hao ni watu wa magomvi, watu wa mashindano, watu wa vurugu, na huwezi kutafakari. Kwa mfano hapo nimeusema tu hapa wa simu, kabla hujamshambulia mtu, hujamlaumu mtu, jifunze kutafakari kwanza. Ni makusudi, ni bahati mbaya? Je, mimi nisingeweza kufanya kama yeye? Hiyo ndio swali. Ukielewa hiyo hapo, utaelewa kitu cha ajabu sana. And that's life.
Yeah.
Kwenye jambo lingine pia, kunyamaza ni sehemu ya maisha.
Yeah.
Kunyamaza ni sehemu ya maisha. Wewe hujaumbwa kuongea tu, wewe sio generator.
Kabisa.
Yaani kunyamaza ni sehemu ya maisha. Hata kama cha kuongea huna, cha kuwaza huna. Yaani kunyamaza. Poa. Sasa hata magari huwa yanazimishwa. Ya poe rejeta. Huwezi kuwa kula, kuongea, matusi, magomvi. Sasa kama unakaa kimya, yani mahali pekee unakaa kimya ni ukilala. Yaani na bado ukae kimya unakoroma.
Na bado umelala unaachia mdomo juu ya mama.
Sasa kukaa kimya ni kupumzika. Kuna namna ambavyo unafanya mfumo wa mwili wako, hisia na nini zinyamaze na zitulie kimya. Unataka kuongezea mwanangu?
Ah, bado.
Kwenye kukaa kimya pia kuna hasara kama ukikaa kimya kupita kiasi. Maana hapa kuna maangalizo pia. Kukaa kimya au kunyamaza sio kunyamaza kila wakati. Ukinyamaza saa ya kudai haki yako, wewe ni mpumbavu. Sawa sawa. Yaani unaposema kunyamaza haimaanishi ndio unyamaze tu yani. Kuna saa unatakiwa ujitetee.
Udai haki yako.
Eti mimi namwachia Mungu. Namwachia Mungu wapi? Kuna mwingine sio kumwachia Mungu, ni kushughulikia tu. Mungu anakuja saa ngapi? Kuja kufanya kazi.
Wewe kumwachia Mungu hii, mbona kama vijana ndo tunapita nayo hii?
Namwachia Mungu. No, no, no. Na mimi nasema kila siku, yaani kuna sehemu ambayo inahitaji maarifa, inahitaji maamuzi. Usimsingizie Mungu. Usimsingizie Mungu. Hili jambo taliombea. Kuna jambo sio la kuliombea, kuna jambo la kulisomea. Yaani kuna mambo ambayo hayahitaji maombi. Inahitaji tu kuamua na kufanya. Nishaona clip moja hivi ya mtu anaitwa Idahosa. Alikuwa amechukua glasi ya maji akaweka maji chini hivi. Hapa akaanza kuiambia, glass na kuamuru, njoo mdomoni. Glass, njoo mdomoni. Glasi, njoo mdomoni. Hapa kabla akachukua akanywa. Hapa akauliza, ipi rahisi? Njia rahisi, yani kuyaamuru au kuyachukua? Ipi ilikuwa rahisi?
Ilikuwa rahisi kuyachukua.
Kuyachukua. Sasa kumbe ilikuwa kwa nini ulianza kufutua maombi? Kuna vitu vinahitaji maombi, vingine vinahitaji kuchukua action. Yaani huwezi kusema unaomba unaombea mtu, Baba nakusihi, ninamwombea dada Janeti anipende. Hayo maombi ya kipuuzi. Hakuna maombi ya namna hiyo.
Hakuna kitu kama hicho.
Hakuna maombi yanayomlazimisha mtu akupende. Haya hapo.
Kabisa kabisa.
Chukua tu hatua. Sasa baba naomba nikipita pale ajue. Sio ajue, kamsemeshe ajuaje? Sikamwambie tu. Kwani ni maombi na yenyewe pia. Sikamwambie. Kwamba dada nimekuona. Hayo ni maombi pia. Unaomba nini?
Hapana, hapana.
So usiombe sehemu ya maarifa au sehemu ya maamuzi. Lakini pia usinyamaze sehemu ya kuongea. Hiyo ndio kwa nasisitiza hapo. Yaani saa ya kuongea usinyamaze. Unasema unakula chakula gani? Mimi chochote. Kinywaji chochote. Ungependa zawadi gani? Yoyote. Wewe usipuuzi uweza. Ongea. Ongea unachotaka.
Nataka hichi, sema hiki.
Sema. Sema mimi nilikuwa naogopa kusema. Unaogopa kusema? Kuna mzee mmoja alipata safari kwenda Marekani. Alikuwa ni mchungaji.
Naam.
Kalipiwa kila kitu kwenda Marekani. Kapanda ndege yake hapa, ilikuwa ni nafikiri ni ile ya Uswisi. Ilikuwa nafikiri ni ya, kama sikosei ni ya Uswisi au ni Emirates. Ni safari ndefu kutoka Tanzania kwenda Marekani. Amekaa kwenye ndege, wamoja kumuuliza, sir, we have juice. Akasema no thank you. Amekataa. Wameletea chakula, no thank you. Baadaye wameleta maji ya kunywa, no thank you. Wameleta tea, no thank you. Na anakola kabisa hapa. Kwa hiyo wale kwenye ndege wakaassume kwamba huyu ni mtumishi, sasa kwa amefunga.
Okay.
Sasa kwa amefunga. Sio mtu. No thank you, no thank you. Najua safari ya masaa mangapi? Safari ya masaa 20 kama na tatu hivi.
Masaa marefu sana.
Hajakula kitu. Sasa anafika kule anakoenda, kwenda sehemu inaitwa kama Seattle, ni kaskazini kwa Marekani. Wanampokea wenyeji wake, anawaambia, I say I'm very hungry. You are very hungry?
How?
Umesafiri ndege, hii ndege umetumia tiketi business class ina kila kitu.
Huduma zote zipo.
Unasema you are hungry? Anasema sijakula kitu. Why? Ni mimi sikuwa na hela. Cheki ujinga huu sasa. Umelipiwa, umelipiwa kwenye tiketi.
Jamani, kwenye ndege tena ulipie?
Kama ushapanda hizi za fast jet hapa za kulipia ndani. Unajua ndio yale yale ya kulipia. Na kama ushazoea kununua kula kwenye ukila kwenye kuchimba dawa kwenye basi, unajua ni kulipia chakula njia, unajua ni kulipia.
Aya. Aya.
Kwa hiyo akili yako nakwambia lipia lipia.
Mimi tungejuana huko huko ningekula mimi.
Kwa hiyo amesafiri na njaa yote. Mimi simlaumu kwanza, yani laumu yangu sio kana njaa. Kwani usiulize? Ndio swali. Ndio sasa usinyamaze, saa sio ya kunyamaza.
Kabisa kabisa.
Siulize. Jamani samahani, hii chakula mnalipia au ni bure? Sio kweli wangekwambia ni kula.
Wangemwambia.
Sasa amekaa kimya, no thank you, no thank you. No thank you sio kuuliza.
Ukipotea mahali usiogope kuuliza. Unafikiri unapotea, unakaza mwendo, tunakaza mwendo. Unapotea kweli, unapotea lazima. Sema mimi nimechoka kunyamaza kimya. Unanyamaza kimya wapi? Usinyamaze sasa, yani saa ya kuongea usinyamaze. Wewe unaonaje leo?
Kabisa. Yani hapo kabisa kabisa. Kwenye jambo ambalo unahitaji haki yako na kwenye jambo ambalo unaona unahitajika kufanya kile kitu, unatakiwa kusema.
Sema. Ya, yaani usiseme hapa nilifundisha kunyamaza kimya. No, sio kila wakati.
Na hapa ndo nimegundua, napata picha ya episodi ya 3 kama sikosei mwanzoni, au kama sio episodi ya 3 basi ya pili. Tujifunza sio kila kitu lazima ukifanye na sio ni muhimu kukifanya. Lakini kuna kitu ni muhimu kukifanya na ni lazima.
Na ni lazima.
Hasa hapo point ndio inaingilia hapo. Kwamba ilikuwa inatakiwa ufanye kitu chenye haki yako, unatakiwa uongee, usinyamaze kimya.
Kwani kuuliza shilingi ngapi? Kuuliza tu mhudumu samani.
Hata angepata tu cha aina moja, naomba hichi nitapata uwezo wa kulipia.
Ni ubaili pia kama umelipiwa na tiketi ya ndege sio.
Stingy man.
Mimi yani issue ambayo inanisumbua ni kwamba unaweza kudhani kwamba ukinyamaza ndio umesaidika. Sikiliza, kuna watu ambao hata hawajali nikwambie. Unaweza kuwa umekaa tu hivi umenyamaza, watu wanakuambia, ah wapi? Nenda kwenye msiba au kwenye sherehe. Unaweza kuambia saa ya kula. Kuna sehemu nyingine ukienda, ama nakwambia saa ya kula. Yaani kama njaa ikumi, utakaa nayo. Nakwambia yani lazima unauliza samani. Tunakula saa ngapi? Yaani wewe lazima ujiulize. Tumeshawahi kusafiri siku moja kutoka Nairobi. No, kutoka Kampala kuja Tanzania. Tukapita njia ya Mombasa. Tulikuwa na timu. Njiani tulikuwa na dokta mmoja hivi. Akatuambia wakati niko chuo. Akatuambia jamani, hapa ni saa ya kula. Jamani kuleni. Umesikia sasa hiyo? Jamani kuleni. Okay. Mimi nikaagiza chai. Nikaagiza chai. Chai tu. Wengine sasa wakaagiza baga, wakaagiza sijui bosha gani, wakaagiza nini, wakala. Saa ya kulipa. Dokta akalipa cha kwake, akaenda kwenye gari. Unaelewa lakini? Yeye akalipa chake, akaenda kwenye gari. Hapo tukaanza, ha, mbona halipi? Kwani aliwaambia analipia? Wapi alisema analipa? Alisema ni saa ya kula, jamani kuleni, maana ni saa ya kula, tule, safari iendelee. Kwani aliwaambia ananunulia chakula? Hapo ndio watu walikasirika. Sasa nakuja swali. Kumbe ukiwa unalipiwa, unachukua vitu vingi. Ukiwa peke yako unachukua vichache.
Unachukua vichache.
Wewe ni mchoyo. Kwa sababu haiwezekani ukiambiwa unalipia, unajiagizia tu, unajiagizia tu.
Ndo
Unafaa ule uwezo wa kuagiza ukiwa unalipa peke yako, pia ndio uagize hivyo hivyo ukiwa unalipiwa.
uende na ule ule.
Maana kama inakuuma kulipa wewe, unataka alipe nani? Hayo maagizo yako, unataka alipe nani? Daktari aliwahi kwenye gari, mimi nikawa chai. Nikalipa chai zangu hiyo hiyo kwenye gari. Mimi kama ni sense hivi hapa hapa. Huyu ndo ana masiara huyu. Unaweza kala kuku hapa. Ukalipa nauli yako yote. Na watu walilipa. Kwani yeye mtamka nani amekula? Wewe si ndio uliagiza? Hela.
Lipa.
Alipa.
Maana mhudumu hajapokea oda kwamba mimi nitawalipia wote.
Hajasema nawalipia. Ndio anasema hivi, usinyamaze saa ya kuuliza. Uliza, yani kuna saa ya kuongea, ongea. Saa ya kunyamaza, nyamaza. Kwa hiyo hii ni kama vile balance. Sawa sawa. Ambayo sasa tulikuwa tunaongea. Sasa watu usikie saa wasemaje wenzangu hawa.
Yeah, sawa. Kupitia 0739109109 mimi nasoma jumbe zenu jamani. Nakumbuka hapo awali sikutaja, lakini kuna baadhi ya watu walishatuma tayari meseji. So na wewe kama una swali au kama kuna kitu umejifunza unasikiliza Akili za Maisha kutokea wapi, basi kupitia 0739 109 109 tunaomba tuambie. Huyu anasema anaitwa Superboy, anatokea Iyunga, Mbeya. Anasema du, pamoja sana. Anaitwa Papa Mbuna wa Isanga kwa matajiri, anasema tupo pamoja mpaka tamati. Huyu anasema jamani, niliwamisi sana na sisi tulikumisi pia. Anasema da, mmenifundisha kitu. Mimi leo asubuhi nimemuuliza mume wangu unanipendea nini, akakaki hajajibu. Sasa sijui huyu dada ameondoka na mangapi. Kwa sababu kuna pointi moja ulisema kuna mtu akikaa kimya ndio anakuambia kweli anakupenda pia, lakini akikaa kimya kuna muda Anaweza akawa hakupendi, lakini cha muhimu nikukumbushe, kama upo ndani ya ndoa atakuwa anakupenda.
Kama yuko ndani ya ndoa. Akupenda.
Ila kama mlivutana ndoa, wanasema dhana ya ndoa, muangalie usoni. Tumeambiwa tuangalie jinsi mtu ambavyo anakuangalia wakati umemuuliza kitu. Utajua mi nipo hapa au ni absent. Hii shughuli leo. Sawa. Anasema utawala wenu hapo mjengoni ni mzuri, kipindi ni kizuri na kifurahia. Anaitwa JPM Washuya kutoka Ifuko, jiji la Maraha. Sasa inayokuja usikilize kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 9 kamili, usikose bwana. Anasema anaitwa Foinesi kutoka Ilemi, tupo pamoja sana. Asante. Anasema anawapata vyema na enjoy sana. Anaitwa Angel. Huyu anasema naitwa Mbape kutoka Mbinga Mkoha. Mbinga leo tumefika.
Mbinga Ruvuma.
Anasema pole sana. Amesema yeye ndo anafungua redio na bado ndo kwanza hajaelewa mada, ila ndo redio anasikiliza. Sisi bwana tunazungumzia kunyamaza kimya, faida zake na hasara zake. Moja ya faida tunaambiwa inaboresha mahusiano kati yako wewe na watu tofauti tofauti. Lakini pia kuna hasara, kwa sababu kuna sehemu utakosa vitu vya maana kwa sababu umekaa kimya, lakini ilikuwa nafasi yako kuzungumza. Unadai hela sehemu na ni haki yako, na unajua yule mtu ana hela, unanyamaza kimya.
Namwachia Mungu. Namwachia Mungu, namwachia Mungu.
Na neno la namwachia Mungu, hii ndio sasa tunatembea nayo vijana.
Lakini kama kule pwani kule kusema namwachia Mungu, maana yake anakoroga.
Sijui. Haya, mimi namwachia Mungu wewe. Umeisha wewe. Anasema hapo mjengoni nimependa sana kukaa kimya. Nimependa sana kukaa kimya. Ila hajaona matokeo yake. Yeye anasema ndio James kila moja hiyo. Sawa, hatujajua kwenye upande gani wewe ulikaa kimya na hujaona matokeo yako. Labda ungeelekeza labda kuhusiana na scenario fulani. Maana hapa tumeelekezwa vitu vingi. Huenda wewe scenario unaokaa kimya sio sensitive.
Na sio ya kukaa kimya.
Yaani sasa hii labda usipokaa kimya una uwezo kuona chochote. Lakini zile sensitive unajua kabisa utatengeneza sedition, watu watagombana au unaweza kusababisha maafa au hatari ya wewe mwenyewe pia. Kwa sababu wiki iliyopita ulizungumzia mtu kukaa kimya moja kwa moja yeye kama yeye. Anasema Meleki kutoka Mande, kama binti amesema wewe utasema, anamaanisha alichokizungumza huyu ndicho pia ni sawa. Anasema naitwa Bakari Andrea Madengela kutoka Wimba Town. Mnatufundisha mengi sana. Tupo pamoja sana hapa mjengoni, karibuni Wimba pia. Asante.
Wimba ni wapi?
Mimi mwenzenu hata sipajui Wimba. Isaac vipi hapa?
Wimba ni Njombe au? Okay.
Labda, lakini nadhani ni maeneo haya ya kanda kanda hii, sio kuachana Iringa kabisa.
Ah, okay.
Njombe, Mbeya, Sumbawanga hivi.
Tunadhani. Okay, so tafuta tu. Kile tukio tumeshukuru.
Tuambie Bwana Bakari Andrea pia wewe uko wapi wakati ukiwa unatusikiliza? Wimba ni sehemu gani au mkoa gani? Maana kuna vijisehemu vidogo dogo ukuta ametaja tu kitongoji. Si hatuelewi hicho kitongoji kinapatikana wapi. Anasema na enjoy mimi hapo mjengoni, napenda sana kusikia. Asante sana. Anasema da tunawapata sana hapo redio. Yeye anaitwa Doto au Baba Vanessa wa Songwe Insansa.
Songwe, Ruvuma, Chunya, Baruku.
Anasema anaitwa Gwamaka kutoka Ubaruku, nawapata vizuri. Anasema sasa huyu anatuambia Wimba haiko Mbeya. Iko wapi? Na sasa bora ukae kimya. Kwa sababu tumeuliza Wimba iko mkoa gani?
Wala kama hauna taarifa ya kutosha, kaa kimya.
Tafadhali tuambie kwa sababu bora ukae kimya, ukishindwa ukatuambia tena Wimba haiko Mbeya. Kama tulikuwa tuna chat na tuna meseji mbili. Si unanipotezea meseji sasa. Bakari, hem tufundishe kwanza namna ya kuzungumza. Tuambie Wimba iko sehemu gani? Tunatamani kujua watu ambao wanatusikiliza pia wanatokea sehemu gani.
Wewe umesema haiko.
Anasema I say Wimba ipo. Amekuja mtu mwingine ametajia mapema. Oya wazee, Wimba ipo Mbeya, kijiji cha Swaya.
Aha.
Yeye kakataa, kasema ipo Mbeya.
Basi asante sana. Asante sana.
Sasa mnapokuja mnatupatia na majibu, muwe mnatupa na majibu mengine.
Ndio ipo.
Wewe unasema naitwa Feti Toto la Kitanga na wapata vizuri nikiwa pande za CCM, ina maana hii ni Mbeya. Sawa sawa. Wewe pia unaweza ukaendelea kutuma jibu yako kupitia 0739 109 109.
Sawa.
Tumejifunza masuala ya kukaa kimya. Yaani kabla mjaendelea, nimeondoka na vitu kama vitatu hivi ambavyo honestly speaking nina misimamo yangu, lakini hiyo imeniongezea zaidi kuwa strong kwenye misimamo yangu. Sijajua kwa watu wengine, hasa kwenye kuzungumza pale ambapo inabidi uzungumze. Yaani sehemu ya haki yako haitakiwi uanze kuangalia, si wenzetu tuko sita wote hatujapata jambo letu, basi kama fulani hajaenda kudai au yule hajaenda kukitaka kile kitu, basi na mimi nakaa kimya kwa sababu naangalia wale watu.
Hapana, hapana.
Lakini ukitafakari kwa undani zaidi, ile sio haki za wote sisi. Hatujui yule ambaye tunaenda kumfuata kutoka kitu chetu aliongea nini na kila mmoja wapo. Kwa hiyo kwa maana moja ama nyingine, mimi natakiwa nivunje kimya, nisimamie ya kwangu.
Usimamie ya kwako.
Na moja ya vitu vijana ambao tunapitia vingi ni kukosa, ni kuwa na hofu. Kama ulivyotoa mfano wa hofu, watu wanakuwa na hofu, anashindwa kukaa kimya, au anakuwa na hofu anashindwa kuzungumza, wakati pale ilitakiwa azungumze moja kwa moja. So hii inaondoka nayo, yani mimi nimejiondokea nayo ya kwangu peke yangu hapa, tugawani na mtu yoyote. Kama wewe uliikosa hii shughuli iko kwako. Naomba nimalize na meseji hapa imetuma moja nyingine. Anasema mada ni nzuri sana, ila kukaa kimya ni jibu tosha. Anasema lakini ni bora mtu useme kile kilichomo moyoni kuliko kukaa kimya, inaleta majibu mengi. Anasema anaitwa John Meja kutoka Mbeya, ila Wimba iko Mbeya vijijini.
Okay.
Anasema mnafurahisha mkicheka jamani, nawapenda kwa ujumbe. Anaitwa Mama D. Na sasa Mama D, hapa ulipoomba wimbo ndo ungekaa kimya.
Come on.
Kwa sababu sisi tunapeana elimu ya akili za maisha. Watu wengine wanaweza kusema kwa Kiswahili cha vijana vijana hawafokea, lakini hapana, ndo tunafundisha somo la kukaa kimya. Tuko kwenye kufanya practical, hatupo theoretical hapa.
Kwa hiyo ndio umemwonyesha kwamba hapo ungekaa kimya.
Kwa sababu amesema anatuenjoy, sawa.
Sawa.
Amesema anafurahia tunapocheka, ni vizuri. Kipindi kizuri kitamu. Sasa tena kwanza kuja kutuambia naomba wimbo wa Zuchu. Hapa angekaa kimya.
Kauma jiwe huyo.
Kwa sababu kuomba nyimbo ya Zuchu katika kipindi cha kutolewa elimu ya kimaisha, kufundishwa, kuamka, kujua jinsi ya kuishi na watu, alafu mtu ukaomba nyimbo, maana yake kichwa kipengele wakati tunasoma elimu hapa, kukaa kimya na kuto kuzungumza. Hii ndio sehemu ambayo sio lazima uzungumze na sio lazima hata kuzungumza. Kwa hiyo hapa itakiwa kae kimya, ibidi aishie napenda mnachokifanya, asante.
Atakuwa amecheka sana huko na yeye.
Pole sana, utakuwa umecheka zaidi tena.
Yaani kama namuona vile.
Leo anaitwa Dasesi pia anasema kutokea Block T anafurahishwa sana. Tunashukuru kama umefurahishwa na tunaamini elimu pia imekufikia kukaa kimya. Lakini sasa ndo sio ukae kimya wakati wote, kuna muda wa kuzungumza.
Najua hapo sasa pia nataka niweke msawazo. Watu wengi ninapozungumzia kunyamaza kimya au kukaa kimya, haimaanishi kwamba ukae kimya wakati wote.
Naam.
Lazima uwe na akili ya kujua ni saa ngapi nikae kimya na ni saa ngapi ya kuongea. Hatusemi mtu akae kimya, ila tunashauri kwamba kimya ni kama kipunguzo cha vurugu za kuongea. Wakati mwingine kukaa kimya inaweza kuwa ni afya kuliko kuongea. Lakini pia wakati mwingine kukaa kimya inaweza kuwa ni ugonjwa kuliko ongeongea. Sasa anasema kunyamaza kimya ni kama vile ama kama nimesema sababu yani.
Naam.
Kama sehemu huna uhakika na majibu, kaa kimya. Kama upendi mabishano, kaa kimya. Kama uko kwenye mshtuko, kaa kimya. Kama huna uhakika na taarifa za kutosha huna, kaa kimya. Kama upendi, unajua nikiongea maneno nitamchoma mtu, hujui kuchagua maneno ya kuongea kwenye mazungumzo yako, kaa kimya. Kama huna uhakika unachokitaka, kaa kimya. Kama hutaki ambacho unataka kufanya ama ambacho umelazimishwa, kaa kimya. Hiyo tu. Ukiwa umekaa kimya inakuwa imekusaidia.
Inasaidia.
Lakini hiyo haifanyi kwamba ukae kimya wakati unatakiwa usemeshwe. Unapoulizwa jambo ambalo unatakiwa ulisemee, labda wewe ni mkuu wa idara, unauliza na mfanyakazi mwenzako au ambaye anataka huduma yako, haukai kimya. Kwa Kwa sababu unalazimika kusema, kwa sababu unahitajika kusema.
Naam.
Umeombwa msaada na hauna, itikia. Unadai haki yako, huwezi kukaa kimya, unaidai, unasema. Kwa hivyo neno kukaa kimya haimaanishi ukae kimya kila wakati. Ila tunakusaidia tu kwamba kuna mazingira ambayo ni muhimu kukaa kimya. Umekasirika, usiongee, kaa kimya, sababu inaweza ikaleta madhara maneno yako. Au umefurahi sana, jipunguze. Unapunguza kuongea, utaongea ukiwa huko kwenye ile hali ya wastani. Kwa hiyo huu ndio wastani ambao ikazungumza kwa namna.
Naam.
Unaweza ukatupa sasa kwa jumla yale ambayo pia umejifunza wewe na kudhani kwamba sasa akafaidi msikilizaji wetu.
Na
Basi mimi jina langu ni Tunsume Boniface. Tuishie hapo. Tunsume, Wanyakyusa anakuambia tumuombe.
Tunsume Boniface. Basi mimi tupo na tumuombe Boniface. Karibu.
Basi mimi kwa kufunga au kwa kumalizia malizia, ningetaka na wewe uelewe. Basi nitakupa mfano wa embe. Ukimya kwangu mimi nachukua kama ni tunda la embe. Hauwezi ukakuta hata siku moja kokwa ni kubwa kuliko embe lenyewe. Na ndivyo ilivyo kwa ukimya. Kokwa tunachukulia ni kama hasara za ukimya. Faida za ukimya tunaenda kwenye sasa ile nyama ya nje, ile tunda lenyewe la embe. Kwa wewe mwenyewe kama unavyojua kabisa kwamba nitakula nyama hii ya nje ili tunda lizima ile la embe, lakini kokwa natupa. Basi na hivyo hivyo unatakiwa ujue ni wapi unatakiwa utumie ukimya wako, ni wapi ambapo unatakiwa kula, ni wapi tunapaacha, ni wapi ambapo ukimya hautakiwi. Kwa hiyo vyote vilivyoelezewa ni wewe mwenyewe na akili yako kujituma, ni wapi nifanye hiki na wapi nisipafanye. Na hivyo nikisema hivyo naeleweka vizuri Lakini kitu kingine cha kuongezea, tumerukaruka.
Sana.
Nataka kusema kitu kimoja. Watu wengi duniani wanaokuja na fumbuzi na hizi ugunduzi wa mkubwa mkubwa wanakuwaga ni watu ambao mara nyingi wanapenda kukaa kimya. Kisayansi, kukaa kimya kuna kusaidia ubongo wako kuchakata vitu kwa urahisi zaidi kuliko ukiwa unaongea ongea kila saa, unapenda sana kutumia mdomo bana. Kwa hiyo jifunze kukaa kimya. Kukaa kimya kuna kusaidia kuja na mawazo mapya. Kwa hiyo usishangae kesho na kesho kutwa mimi na biashara yangu kubwa, kumbe kukaa kwangu kimya kulinisaidia nikafanya tafakari ya maisha, nikaja na idea na mawazo mapya ambayo yananiletea mafanikio. Yeah.
Wow.
Asante sana. Yaani hiyo imekuwa nzito.
Kubwa, kubwa mno.
Kukaa kimya kunafanya ujue uwezo ulio ndani yako, kujua potential iliyo ndani yako ambayo wakati mwingine hujawahi kuiona. Kuna watu wengine ambao huwa uwezo ndani yao huwa unaibuliwa na matatizo.
Kabisa.
Lakini kuna watu wengine unaibuliwa sababu ya kukaa kimya.
Ndio.
Ukipita mahali pagumu unajua kama unaweza kitu fulani. Wakati mwingine unaweza kuwa unajua uwezi, lakini ukibanwa, unapojitetea unagundua, kumbe naweza. Alafu unashangaa unaweza. Nimetoa mfano mmoja siku moja hapa kwamba kuna siku nilikuwa niko pale hospitali ya wilaya ya Mbozi.
Ndio.
Mama yangu alikuwa anafanya kazi pale kama mhudumu wa maabara, sasa hivi ni mstaafu. Hiyo siku walikuwa wanatoka wagonjwa wanapelekwa na kuotea jua, wanapelekwa wengine chooni. Ilipigwa shoti ya umeme kwenye nguzo, ukaanza kuwaka moto unafuata nyaya.
Ndio.
Na kuhakikishia wale walikuwa wamebebwa waliinuka, walikimbia mbio kuliko waliowabeba. Na ile hospitali iko karibu na shule ya msingi Mwenge. Tulikuta wagonjwa wote wako kwenye uwanja wa shule. Sasa unajiuliza, sasa kwa walikuwa wanapelekwa chooni. Lakini mbio ambazo walizitoka kutoka kule hospitali mpaka shuleni ni barafu. Sasa unajiuliza kumbe aha, ndani ya mwanadamu kuna uwezo ambao huwa tu umejificha, yani huwa unatamani ka kitu kwa kukashtua uje. Kama ameongea hapa Tunsume, kuna uwezo ambao utaibuliwa kwa kuwa na utulivu wa tafakari, na kuna uwezo utaibuliwa kwa kupitia changamoto.
Naam.
Unapitia changamoto ngumu afu unavuka, unajua kweli kumbe naweza kuzikabili changamoto za namna hii. Kwa ujumla, napoweka sasa picha ya jumla ya kukaa kimya, ni muhimu sana ujue kukaa kimya kuna faida kwako zaidi kuliko kwa watu wengine.
Naam.
Hata maandiko yanasema jawabu la upole hugeuza hasira. Na hilo kwenye jawabu la upole, wakati mwingine jawabu la upole ni kimya. Yaani unaweza kukaa kimya tu na usifanye kitu. Kwa mfano watu wanakutania, ukinyamaza kimya huo utani hauendelei. Wakiwa wanakutania ukiwa kimya wala hata waendelee.
Kabisa.
Ila ukianza kukataa, mimi sitaki bwana, mimi sitaki, mimi sitaki.
Kabisa.
Ukisema namna hiyo, ndio wanazidi. Lakini watu wanakutania, wanatabasamu na waangalia tu.
Kabisa.
Watafika saa watachoka tu wenyewe. Kwamba mbona hata akasiriki, mbona hafanyi nini? Kwa hiyo ukimya una faida kwako zaidi.
Lakini pia unapokuwa unakaa kimya unaruhusu kuona mengi, kujifunza mengi, kunyonya mengi, kwa sababu ukimya wako unakuwa pia umenyamazisha mazingira yako. Nafikiri hayo ni ya msingi sana.